Kikubwa zaidi ambacho kimetuweka hapa ni kuhusiana na usajili wa laini za simu, kwa sababu mtakumbuka nyinyi ndugu waandishi wa habari, kila nikizunguka huku nikienda huku, kila mtu anataka kuja kuhakikisha kwamba anazungumza na mimi kuhusiana na usajili wa laini za simu. Naomba tu niseme kwamba mtakumbuka tarehe 1 Mei zoezi zima la usajili wa laini za simu lilianza na lilitakiwa kumalizika tarehe 31 Disemba, lakini kupitia kwa Mheshimiwa Rais akaongeza siku 20 na leo tuko siku ya tatu kati ya zile 20 zilizoongezwa. Kwa ujumla tutakuwa tumebaki na siku 17. Sasa tangia kuanzishwa kwa zoezi hili la usajili wa namba za simu kwa kanda ya Ziwa, Mamlaka ya Mawasiliano kupitia ofisi ya kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mikoa, kwa maana mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, Simiyu, Shinyanga, Kagera na Geita na wilaya zake zote, Mamlaka ya Vitambulisho NIDA, Jeshi la Polisi, kitengo cha makosa mtandaoni, uhamiaji, watoa huduma wote kwa maana makampuni ya simu na redio na televisheni na waandishi wa habari, tumeendelea kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kuwa zoezi la usajili linaendeshwa kwa kufata sheria na taratibu zilizopo, lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kuwapatia wananchi elimu na hamasa ili waweze kutambua umuhimu wa kusajili namba zao za simu kwa kutumia alama za vidole. Mpaka tarehe 31 kabla ya Mheshimiwa Rais kuongeza muda, laini ambazo zilikuwa zimesajiliwa, kwa maana zimesajiliwa kwa mifumo ya aina mbalimbali, aidha kwa kutumia vitambulisho tu ambazo zipo kwenye mfumo wa watoa huduma, zilikuwa jumla ya milioni 48,321,949. Kwa hiyo hizo ni laini ambazo ziko kwenye mfumo wa watoa huduma. Kwa hiyo hizi laini, kati ya laini hizo sasa ni zile ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu binafsi, zilikuwa zinamilikiwa na taasisi pamoja na makampuni. Kwa hiyo jumla yao laini ambazo zipo ni laini milioni 48,321,949. Lakini kufikia hadi tarehe 31 Disemba, laini ambazo zilikuwa zimesajiliwa kwa kutumia alama za vidole zilikuwa jumla ya laini milioni 24,21,757. Ni zile laini ambazo tungeamua siku hiyo tukafunga, maana yake kwamba laini zile ambazo ndo zingebaki zikiwa hai, kwa maana kwamba zinaendelea kutumika kwa sababu zimekidhi matakwa ya kuhakikisha kwamba zimesajiliwa kwa kutumia alama za vidole. Hii ni sawasawa na asilimia 49.7 ya laini zote. Laini za simu ambazo hazijasajiliwa kwa alama za vidole ni milioni 24,300,192, ambazo ni kwa mujibu wa takwimu ambazo hadi kufikia tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka jana. Hawa inawezekana kuwa sababu za hawa ambao kutokusajili inawezekana kuwa ni ambao hawajaomba kabisa vitambulisho kutoka NIDA. Utakumbuka baada ya kuwa tumeongeza, Mheshimiwa Rais ameongeza muda wa usajili, utakumbuka kwamba foleni na idadi ya watu kwenye ofisi za NIDA ziliongezeka maradufu. Kwa hiyo ukiangalia wale wote ambao hawajasajili line, asilimia kubwa unakuta ni wale ambao hawajaomba vitambulisho kutoka mamlaka ya vitambulisho NIDA. Lakini ingine inatokea wengine ni wale waliofariki dunia kabla ya kusajili line zao, lakini wengine walioamua kutokuendelea kutumia line zao, au wale ambao katika usajili wa line zao pale mwanzoni walitumia majina tofauti na yale yaliyoko kwenye vitambulisho vya taifa au walisajiliwa na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ndo takwimu mpaka tarehe 31 Disemba mwaka 2019. Lakini vile vile kulikuwa na malalamiko mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa na tulikuwa tunatoa ufafanuzi mara kwa mara. Usajili wa laini ikiwa alama za vidole hazisomeki, hazionekani au hazisomeki au kwa wasio na vidole. Mamlaka ya mawasiliano ilitoa maelekezo kwenye makampuni jinsi ya kuhakikisha kwamba hao wanasajiliwa pia kwa mujibu wa taratibu. Taratibu zilizotolewa ni kwamba ni pia ambapo alama za vidole vya mteja hazisomeki au mteja asiye na vidole, mtoa huduma atawasiliana na NIDA kimfumo au atamwelekeza mteja kufika ofisi ya NIDA iliyo karibu naye kwa ajili ya uhakiki. Pili, NIDA itathibitisha kwamba alama za vidole vya mteja hazisomeki au hana vidole.
Na tatu, baada ya uhakiki NIDA watawezesha
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.